Mheshimiwa Rais, mradi huu kwetu ni wa kihistoria. Nitangulie tu kusema ulibuniwa miaka mingi tangu miaka 1970. Bila shaka sote tunajua tafiti mbalimbali zilifanyika kuanzia mwaka 1976 na zikakamilika mwaka 1980. Na zilipokamilika, pamoja na mambo mengine, ilionekana mradi ungetekelezwa na ungeweza kuzalisha megawati 2100. Lakini hata hivyo utekelezaji wake kwa wakati ule ulikuwa ufanyike kwa awamu, sio kwa mara moja kama ambavyo tunafanya leo. Awamu ya kwanza ilikuwa izalishe megawati 400 na awamu ya pili megawati 800 na hatimaye awamu ya tatu megawati 900. Lakini pamoja na yote hayo, Mheshimiwa Rais, hadi leo tunazungumza fanyika. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa uamuzi wa kizalendo kutekeleza hivi leo mradi huu. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, mradi huu unafahamika kama Stiegler's. Kwa nini? Mheshimiwa Rais, ni vizuri tukataje kwa sababu sisi tungependa uitwe mradi wa kuzalisha umeme wa maporomoko ya maji wa mto Rufiji. Stiegler's alikuwa ni mmoja ya explorers, watafiti waliokuja miaka ya 1800 1900. Kwa bahati mbaya sana, wakati akiendelea na shughuli za utafiti, wakati huo ukiwa Selous kama mnavyojua, aligongwa na tembo na akafariki katika eneo hilo la mto. Ndio maana panaitwa Stiegler's alipofarikia. Eneo la mradi linakadiriwa kufikia kilomita za mraba 914 kati ya kilomita za mraba za eneo lote 50,000. Lakini eneo ambapo kutajengwa hiyo mitambo niliyozungumza inafikia takriban ya kilomita 36 tu, ambao ni sawa na asilimia 0.007 ya eneo lote la Selous. Eneo dogo sana. Lakini eneo la mradi kujumlisha na maeneo mengine ambayo nimezungumza kilomita 914 itakuwa na asilimia 1.8 ya eneo lote. Mheshimiwa Rais, hayo ndio maelezo kwa ufupi ya mradi. Mheshimiwa Rais, umuhimu wa mradi huu nataka nikupongeze na kwa niaba ya Tanzania tukupongeze sana. Hili ni bwawa kubwa duniani. Mheshimiwa Rais, umetuandikisha kwenye kitabu Tanzania kuanza kuonekana kwenye mabwawa makubwa duniani. Kabla ya leo, Mheshimiwa Rais, mabwawa makubwa kabla ya kutia saini leo duniani yalikuwa 69. Leo tuna saini hapa yanakuwa mabwawa makubwa duniani 70 na la kwako Mheshimiwa Rais likiwepo. Tunapongeza sana. Lakini sio kwamba sisi sasa ni wa 70. Kati ya mabwawa makubwa 70, Mheshimiwa Rais, sisi wa Tanzania ni wa 60. Hongera sana Mheshimiwa Rais. 60. Kwa tumeingia na kuanza kwenda juu. Mabwawa makubwa yanayoongoza Mheshimiwa Rais na Watanzania kwa sasa liko China, Three Gorges lenye megawati 22,500, likifuatiwa na liko Brazil, Thailand likiwa na megawati 14,000. Halafu nyingine inafuatiwa tena na China Exxon lina megawati 13,860. Sisi ni wa 60 duniani. Afrika, Mheshimiwa Rais, sisi sasa ni wanne. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Bwawa kubwa kwa sasa kwa Afrika liko Ethiopia, Renaissance Dam, ambalo bado linajengwa, itakuwa na megawati 6,450, itakamilika mwaka 2022. Kimbao la pili liko Mambila, Nigeria, megawati 3,050. Na bwawa la tatu liko pia Ethiopia, Shaika, na yenyewe megawati 2,160. Bwawa la nne ndio la kwako Mheshimiwa Rais, 1,115. Bwawa la tano la wenzetu wa Misri, Aswan Dam, megawati 2,100.
Na bwawa la linaanzia la sita liko Angola, Lauka, megawati 2069. Mheshimiwa Rais, hongera sana. Afrika Mashariki naendelea kushuka Mheshimiwa Rais. Afrika Mashariki sisi sasa ni namba moja. Tuipongeze sana Mheshimiwa Rais. Takuwa na megawati 2115. Bwawa lililokuwa likiongoza kabla yetu Mheshimiwa Rais ni lile la Bujagali la nchini Uganda ambalo bado linajengwa na ni la megawati 300 tu. Sasa na ndio linalotufuata. Mheshimiwa Rais, hongera sana kwa uamuzi huu. Sisi wa Tanzania tunakupongeza sana. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo machache sana, lakini napenda niseme moja muhimu sana. Malengo yetu Mheshimiwa Rais ni kufikisha umeme megawati 5,000 mwaka 2020 na megawati 10,000 mwaka 2025. Ndio malengo yetu. Kwa hiyo kukamilika kwa mradi huu utakapokamilika, kwa kweli Mheshimiwa Rais, ni matumaini yetu, pamoja na kwamba tunao umeme kwa sasa, lakini umeme wa kutosha kujenga uchumi wa viwanda ambao ndio ya nchi yetu. Huu mradi wa Rufiji ndio injini kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wetu. Tujipongeze sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, sambamba na mradi huu nitaje kidogo, kwa sababu na juhudi nyingi sana unazifanya Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunakamilisha miradi mingi sambamba na mradi huu. Miradi mingine inaendelea kwenye vyanzo vingine kama ambavyo mnajua, miradi ya gesi asilia ambayo tunaendelea kuijenga hapa Kinyerezi na ingine itafunguliwa hivi karibuni huko Mtwara pamoja na Lindi, ili kuhakikisha tunapata megawati hizo ambazo nimezitaja. Lakini Mheshimiwa Rais, umeme huu tukiukamilisha ndio utakaohusika sana kwenye kuendesha mitambo ya reli ya standard gauge ambayo itaitumia katika juhudi kubwa za kuendeleza uchumi wetu, kuharakisha juhudi za usafirishaji. Lakini kadhalika utakwenda kwenye vijiji kupeleka umeme vijijini, ndio malengo yetu makubwa ambayo tumejiwekea mwaka 2025 Watanzania zaidi ya asilimia 85 wapate umeme. Sasa mradi huu ni kichocheo kikubwa sana kwa Watanzania. Mheshimiwa Rais, mradi ukikamilika ni matarajio yetu, pamoja na mambo mengine, tunaweza tukajitosheleza kiumeme ndani ya nchi, lakini kadhalika tunaweza tukauzia na wenzetu majirani na kuchochea katika ukuzi wa maendeleo. Na ndio maana tunajenga njia kubwa za kusafirisha umeme mkubwa kama unavyotuelekeza Mheshimiwa Rais, ya kutoka hapa kwenda mpaka Burundi kupitia Nyakanazi, lakini kutoka pia upande wa kanda kutoka Zambia kupitia Singida kwenda mpaka Namanga na miradi mingine namna hiyo. Itoshe tu kusema Mheshimiwa Rais, sisi wa Tanzania kwa niaba ya Tanzania tunakuombea kila la heri na tunaomba Watanzania waunge juhudi zako ili kusudi miradi hii iweze kukamilika na kuwa na tija zaidi. Jambo lingine kubwa la miradi hii ya maji, Mheshimiwa Rais, gharama za uendeshaji za miradi hii Mheshimiwa Rais kwa kweli ziko chini ukilinganisha na miradi mingine. Kwa hiyo gharama ya uendeshaji wa megawati moja inaweza ikafikia shilingi 10 kwa upande wa miradi ya maji, wakati wa miradi mingine zaidi ya shilingi 35. Kwa hiyo ni mradi ambao ni muhimu kuendelea kuitekeleza. Jambo kuu Mheshimiwa Rais, sisi umetukabidhi kazi leo, mimi pamoja na wataalamu wangu na wengine tuko tayari kabisa kutekeleza mradi huu. Tumejipanga kutekeleza maelekezo yetu utakayotupa ili tuusimamie ukamilike ndani ya wakati. Tutazingatia sana spidi ya kazi, lakini kadhalika nidhamu pamoja na weledi mkubwa, ili mradi huu uwe na manufaa makubwa kwa nchi yetu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunipa nafasi.